Wa ta'ala anatuambia la taqulu ra'ina. Ra'ina peke yake tumekatazwa tusitamke. Leo Muislamu anakuja anamwambia Muislamu mwenziwe au anamwambia asiyekuwa Muislamu, I wish you happy new year. Na kabla masiku machache tarehe 25, ambayo kadhalika ni mtego mkubwa ambao wametegwa wasiokuwa Waislamu wanaojiita Wakristo. Asili yake ni sherehe za kipagani. Tarehe 25, wanaoelewa historia kisawasawa na kikweli kweli, maneno yameandikwa katika vitabu vya kihistoria vinavyojulikana, ni siku ambayo amezaliwa Mungu wa jua, Sun God au Son of God. Katika mila za kipagani hizo yakatiwa au yakapenyezwa mambo hayo ya kimila za kipagani, zikatiwa katika desturi na dini ya Kikristo. Dola la Kiroma likadai kwamba hii kadhalika nayo ni siku ya sherehe. Wakristo wakaambiwa hii ni Christmas ya kuzaliwa Yesu, nao wakasema naam, ndio. Na leo Muislamu naye kwa masikitiko, naye pia akaingizwa katika huo mtego na kuingia katika mambo ya kusikitisha, ati naye pia anasherehekea Christmas. Na mifano iko mingi ndugu zangu Waislamu ya matamshi kama haya na sherehe kama hizi ambazo asili yake si hayamo katika Uislamu, hayana mafungamanisho ya aina yoyote na Uislamu, hayana uhusiano wowote na mafundisho aliyotuletea Bwana Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi. Katu. Ni sisi Waislamu tujiulize, ilikuwaje tukafika huko? Waislamu leo bwana harusi bibi harusi wakishaoana, jambo la kwanza ambalo linazungumzwa leo ni honeymoon. Bila yeye Muislamu kuzingatia, hebu ngoja niangalie utafiti haraka haraka, hii honeymoon imetoka wapi? Mfano mwingine tu huo, na mifano iko mengi. Honeymoon ambayo asili yake ilipobuniwa sherehe hii huko nyuma katika dola mbalimbali za kikafiri kule nyuma, ilikuwa asili yake ni sherehe ambayo inafanywa kwa watu wawili waliooana, mume na mke wanapewa kinywaji cha maji na asali ambayo imekuwa chachu, fermentation. Hiyo inaitwa mead, ambayo asali hiyo na kinywaji hicho cha mvinyo cha ulevi wanakinywa kwa muda wa mwezi mmoja ili wawe katika happy, wawe katika starehe. Kwa hivyo likaendelea hili neno, likaendelea kubuniwa mpaka Muislamu leo naye akaingizwa katika mtego, anasema honeymoon. Asili yake imetoka wapi? Hujaambiwa ustarehe na mkeo baada ya kumoa. Hujaambiwa usisherehekee na mkeo ukaona raha baada ya kuoa. Starehe naye,